Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo tutajifunza kwa pamoja namna ya kutengeneza keki ama tutajaribu kutengeneza keki kwa kutumia pressure cooker ya umeme, electric pressure cooker. Kwa kwanza tutaweka sukari vijiko 4, then nitatumia mafuta, haya ni mafuta ya kupikia ya alizeti, nimeweka vijiko 4, lakini unaweza kutumia siagi au margarine kama unazo. Okay? Baada ya hapo nitaweka yai, na yai nimeweka yai moja. Then utachanganya vizuri kwa sababu tunatumia hand mixer ama mixer I mean ya mkono hiyo. Kwa hiyo utakuwa mvumilivu wakati wa kuchanganya, utachanganya mpaka ichanganyike vizuri ile kama ile sukari iyayuke. Then baada hapo utaweka maziwa. Maziwa utaweka robo kikombe, utaendelea kuchanganya, then utaweka ladha. Ladha nilotumia leo ni vanilla, drops kama 2 ama 3, then utachanganya. Baada ya hapo utaweka unga wa ngano. Unga wa ngano nimetumia kikombe kimoja, nitaweka na baking powder nusu kijiko cha chai. Okay? Then baada ya hapo utachanganya vizuri, utachanganya kwa kutumia spatula. Utachanganya vizuri na kisha changanyika vizuri, then utachukua ile hand mixer ama whisk hii ambayo sio ya umeme, utachanganya, utaendelea kuchanganya vizuri mpaka mchanganyiko wako utakapokuwa kama hivyo. Baada ya hapo sasa utachukua bakuli lingine, then utagawa huu mchanganyiko kwa sababu nataka nitengeneze kama ile effect ya marble, ndio maana nimegawa. Utagawa. Baada ya hapo utachukua ivory cocoa powder, utaweka kijiko kimoja cha chakula ambacho kimejaa tu vizuri cha ivory cocoa powder, then utachanganya pia. Kwa hiyo utakuwa una huu mchanganyiko ambao uko kama chocolate na mwingine ambao huko plain, hauna rangi ya chocolate. Then baada ya hapo kwenye tin ambayo utabekia, kisha unapaka siagi, then unanyunyuzia unga all around ili keki iwe rahisi kutoka. Then baada ya hapo utaanza kuweka sasa hii michanganyiko yote kwa pamoja. Kama mnavyoona hapo, naanza na hii ambayo ni plain, then naweka chocolate, naweka na hii, naweka tu randomly. Nakuwa naweka randomly tu. Naendelea kuweka hivyo, italeta ka effect fulani hivi kazuri. Baada hapo nitaweka tu hicho kijiti, najitahidi kuchora kama itokee kama uaua, lakini anyway haikutokea hivyo. Baada hapo kama mnavyoona iko tayari. Tutagonga tu hivi ili mabubbles zile zitoke. And then sasa tutachukua pressure cooker lenyewe. Pressure cooker nitakalotumia ndo hili hapa. Kama unaangalia channel yangu mara kwa mara utakuwa umeshaikuliona. Kama mnavyoona kwenye menu hapo hamna cake. Kuna watu wenye pressure cooker ambao kwenye menu huku kuna neno cake, mimi hamna. Kwenye hiko kisufuria cha ndani cha pressure cooker nitatoa, then nitaweka hiki kisufuria cha keki kwa ndani. Sitafanya directly, lakini nimeona kuna watu, kuna videos nimeona YouTube watu wakifanya direct, lakini mimi sitafanya direct. Yani sitaweka huo mchanganyiko kama mnavyoona, sijaweka kwenye hiyo sufuria. Umeona nimeweka ile tini ya keki ndani ya hiyo sufuria ya pressure cooker. Baada ya hapo, kwa sababu hapa kama mnavyoona kuna rice, kuna meat, kuna soup, kuna beans, kuna tendons, lakini keki hamna. Nitatumia muda ambao nitakisia tu. Hapo nimeweka kama dakika 50, but nitakuja tena kuongeza kama 10 kwa sababu keki ilikuwa kama haijaiva, nikaongezea. Kwa jumla tumetumia kama dakika 60 kwenye hii pressure cooker. Okay? Utafunga, utahakikisha na hapo kwenye sehemu ya hewa kuko sealed vizuri, and then utaweka kwenye umeme. Baada ya dakika 60 ama zaidi, kama mnavyoona iko tayari. Hewa hakikisha umeitoa, usisahau kabisa. Hakikisha hewa imetoka vizuri na time imeshaisha vizuri. Then utaitoa, utaweka pembeni, nitaiacha ipoe, then tutarudi kwa ajili ya kuikata. Okay? Kama mnavyoona imetoka tu vizuri kwenye tini. Kwa kinachofuata nitaikata ili muweze kuiona kwa ndani. Haikuwa perfect kihivyo, useme perfect perfect, hapana. I could do better, lakini kama mnavyoona ilikuwa nzuri. Kwa mara ya kwanza na kwa kujaribu Ilikuwa nzuri kwa kweli kama mnavyoona hapo. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.